Polisi katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mwanafunzi wa darasa la sita. Mwenda zake aliyekuwa mwenye umri wa miaka 13 inadaiwa alijitia kitanzi baada ya kuzuka kwa ugomvi baina yake na mamake kutokana kile inadaiwa ni kudinda kufanya kazi za nyumbani. Kilichofuata kikawa kichapo cha mbwa kutoka kwa mamake. Mwili wake ulipatikana ukining'inia nyumbani kwao na nduguye wadogo ndio walotibua kamsa ya kifo chake.
Amepatikana kama amejinyonga na kamba ya mlango, pasi ya mlango ilikuwa imemshika hivi kwa singo na akarudi akachuchumaa kwa meza. Sasa hapo ndio hao watoto wawili walijaribu kusukuma sukuma mlango, kutingisa tingisa mpaka mlango ikafunguka. Sasa vile watu walianza kupiga nduru, ndio tukakimbia tukakuja tukampata kwa hali hiyo.
Tulikuwa na yeye hapa, akaniambia leo akitoka shule atakuja huko amalize huko siku 6 tena arudi. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kufika kitu saa 4, saa 6 napigiwa simu Betty amekufa. Hata sielewi nini ilikuwa mbaya, juu hakuniambia kama kuna shida yoyote.
Penye amekinyongea. Sasa sisi wazee tutakaa tujue hii ni nyumba ya ndugu yake. Sasa alikuwa anaambiwa asilale kwa jikoni, akuja angojee ndugu yake nyumba. Sasa kuja kungojea ndugu yake nyumba, ndugu yake alikuwa ameenda kutafuta kibarua. Sasa kabla hata hajamaliza wiki tena ndio hii imetokea.
Hata hivyo, wazee wa kijiji hicho sasa wamezua hofu ya kujitia kitanzi kwa wanafunzi katika eneo hilo, jambo linalohitaji kuangaziwa.
Last year but one, kuna kijana pia alikuwa anafanya biashara, alikunywa sumu. Mwaka jana pia mwingine wa miaka 20 pia amekunywa sumu. Mwaka huu pia mtoto wa miaka 13 anapata ujasiri wa kujimaliza mwenyewe. Ni kama Kiluya, wazee, nataka wazee wakae chini, wajadiliane, wapate suluhisho la kudumu katika mambo kama haya.
Mwili wa mwenda zake umefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kaunti ya Kakamega. Milia Kisienya, Ebru Magharibi.